Ili uweze kutumia vizuri whom na who, inabidi uelewe vitu viwili. Cha kwanza kabisa uelewe mtu anayetenda kitu, subject, right? Alafu cha pili inabidi uelewe mtu anayetendewa kitu, object. Sawa. So kuna watu wawili, kuna mmoja anatenda, subject, alafu kuna mwingine anatendewa, object. Sawa. Sasa who tunaitumia pale ambapo tunamuulizia subject, mtu anayetenda kitu. Kwa mfano, who told you that? Nani alikwambia hivyo? Namuulizia mtu ambaye alitenda tendo la kukwambia hivyo. Sawa. Alafu whom tunaitumia kwenye object, mtu anayetendewa kitu. Kwa mfano, whom did they choose as a leader? Nani walimchagua kama kiongozi? Hapa namuulizia mtu waliyemchagua, namuulizia object ambaye alitendewa tendo la kuchaguliwa na hawa watu. Whom did they choose as a leader? So inabidi ufahamu kwamba tunatumia who kumuulizia subject, mtu anayetenda kitu. Tunatumia whom kumuulizia object, mtu anayetendewa kitu kwenye sentensi. Bila shaka umeelewa vizuri hiyo. Tunga sentensi down below in the comment section. Mimi nitapitia kusahisha grammar. Naitwa Mtumba.